CCM oye! Walikuwa wanaombea kwamba huu mradi umshinde Bashungwa ili aonekane amefeli. Sitafeli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mama Samia oye!
Karibu katika makala maalumu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 katika jimbo la Karagwe mkoani Kagera linaloongozwa na Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa. Wilaya ya Karagwe ina tarafa 5 zenye kata 23, vijiji 77 na vitongoji 612, ambapo kati ya vitongoji hivyo vitongoji 20 vipo katika mamlaka ya mji mdogo wa Kayanga na vinaitwa vitongoji kwa sababu bado mamlaka hiyo ya mji mdogo haijawa mamlaka kamili ili vitongoji hivyo viitwe mitaa. Halmashauri ya wilaya ina waheshimiwa madiwani 32, ambapo 23 kati yao ni wa kuchaguliwa kutoka katika kata za halmashauri ya wilaya, 8 ni wa viti maalumu pamoja na mbunge mmoja wa jimbo. Mheshimiwa Innocent Bashungwa alitangazwa mshindi wa uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28, 2020 akiwa amepata kura 68,371 ambazo ni sawa na asilimia 81.254 ambazo zilikuwa nyingi kuliko mgombea mwingine, jambo lililopelekea aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe na msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Karagwe Bwana Godwin Kitonka kumtangaza hadharani, huku hisia mseto zikiibuka kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wengi kutokana na furaha za ushindi wake. Katika kipindi hicho tangu ameapishwa kuwa mbunge, amehudumu katika nafasi mbalimbali ikiwemo ya naibu waziri wa kilimo, waziri wa viwanda na biashara, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, na hivi sasa akihudumu nafasi ya waziri wa ujenzi. Kwa mfumo wa siasa za demokrasia ya vyama vingi ulivyo hapa nchini Tanzania, ni utaratibu wa kisheria kwa kila chama kuwa na misingi yake kinayoijenga, kuisimamia na kuiamini, yaani ilani ya uchaguzi. Tangu mwaka 2020, Mheshimiwa Innocent Bashungwa alipoapishwa kuwa mbunge wa jimbo la Karagwe mkoani Kagera kwa mara ya pili baada ya awamu ya kwanza ya 2015-2020, miradi mingi katika jimbo la Karagwe imeanzishwa, huku mingine ikiwa katika hatua mbalimbali za ukamilishaji na mingine ikiwa inaendelea na utekelezaji wake kwa mujibu wa ilani ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Yapo mafanikio mengi, lakini haya tunayabainisha kwa uchache wake. Tukianzia na ujenzi wa jengo jipya la mkuu wa wilaya lililopo katika kata ya Kayanga. Ujenzi wa jengo hili ulianza mwezi Januari mwaka 2023 mpaka kukamilika kwake litagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.9 na lipo katika hatua ya ukamilishaji. Mradi mwingine ni ujenzi wa jengo jipya la halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Ujenzi wa jengo hili lililopo katika kata ya Kayanga ulianza mwezi Mei mwaka 2023, gharama za ujenzi zikiwa ni shilingi bilioni 3.5 na kwa sasa lipo katika hatua za mwisho za ukamilishaji. Ujenzi wa uwanja wa Bashungwa uliopo katika kata ya Kayanga ulianza mwaka 2022 mpaka sasa kiasi cha shilingi milioni 170 zimetumika. Kwa sasa uwanja huo upo katika hatua ya kuweka nyasi na kumalizia ukuta wa mwisho upande wa kusini mwa uwanja, ambapo hata hivyo michuano ya Bashungwa Cup mwaka 2024 imefanyika ndani ya uwanja huo ambao unaendelea kuboreshwa. Hali kadhalika katika kuimarisha sekta ya michezo, Julai 4 mwaka 2017, Mheshimiwa Innocent Bashungwa alianzisha ligi ya mpira wa miguu iliyojulikana kama Bashungwa Cup ikiwa na kauli mbiu isemayo sala, kazi na michezo kwa maendeleo ya Karagwe. Ligi hii iliendelea mwaka 2018, 2019, mwaka 2020, 2021, 2022, 2023 na mwaka 2024 ikiwa na maboresho makubwa ikianzia ngazi ya vijiji vyote 77, kata 3 tarafa na hatimaye bingwa kupatikana. Tangu mwaka 2017 ilipoanzishwa ligi ya Bashungwa Cup, kiasi cha takriban milioni 720 kimetumika kwa ajili ya kugawa vifaa vya michezo ikiwemo jezi, malipo ya waamuzi, gharama za uratibu wa ligi, mipira pamoja na zawadi za washindi ikiwemo medani pamoja na kombe. Ujenzi wa stendi ya Kayanga iliyopo katika kata ya Kayanga. Mradi huu umeanza kutekelezwa mnamo mwaka 2022 kwa gharama ya shilingi bilioni 1.6 kwa ubia kati ya halmashauri na wananchi wa Karagwe, ukihusisha ujenzi wa maduka 185, vyoo vitano, eneo la kupaki magari na ujenzi wa kituo cha polisi. Miradi ya afya. Kwa kipindi cha miaka mitatu kumefanikiwa kuwezesha na kukamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya moja, zahanati tatu kwenye kata za Rugera, Ndama na Nyabionza ambazo zimekamilika na zinatumika, kituo cha afya kimoja kwenye tarafa ya Kituntu na miundombinu ya maji kwenye zahanati 27, vituo vya afya viwili vya Kibona pamoja na Nyakayanja. Katika kipindi cha miaka mitatu ya ubunge wa Mheshimiwa Innocent Bashungwa katika jimbo la Karagwe, miradi mingi imetekelezwa katika sekta ya afya ikiwemo ujenzi wa hospitali ya wilaya iliyopo katika kata ya Kayanga. Ujenzi huo ulioanza tangu mwaka 2020 ambapo mpaka hivi sasa tayari umekamilika na upo kwenye matumizi, huku jumla ya shilingi bilioni 3.4 zikiwa zimetumika. Ujenzi wa zahanati ya Kishao uliopo katika kata ya Bugene ulianza mnamo mwaka 2023 ukigharimu kiasi cha shilingi milioni 37. Fedha hizo zimetolewa kupitia mfuko wa jimbo na michango ya wananchi katika harambee ya ujenzi huo. Kwa sasa umefikia hatua ya lenta na upigaji plasta ndani na nje ukiwa unaendelea. Ukamilishaji wa nyumba ya mtumishi katika zahanati ya Bisheshe iliyopo katika kata ya Nyakahanga umeanza Machi mwaka 2023 kwa gharama ya shilingi milioni 20 na ujenzi unaendelea. Ujenzi wa zahanati mpya ya Ihanda iliyopo katika kata ya Ihanda ulianza mwaka 2023 ikiwa inajengwa kwa nguvu za wananchi, mchango wa mbunge wa jimbo kushirikiana na halmashauri kwa gharama ya shilingi milioni 70. Ujenzi wa zahanati ya Rukole katika kata ya Chonyonyo ambao upo katika hatua ya ukamilishaji ulianza mnamo mwaka 2021 ukigharimu kiasi cha shilingi milioni 70. Ujenzi wa zahanati mpya ya Nyarugando iliyopo kata ya Rugera ambayo unaendelea kutumika ulianza mnamo mwaka 2020 kwa gharama ya shilingi milioni 50. Katika kata hiyo hiyo ya Rugera umefanyika ujenzi wa jengo na vyoo katika zahanati ya Bwahamira ulioanza mwaka 2023 kwa nguvu za wananchi na mbunge kwa gharama ya shilingi milioni 50 kutoka serikali kuu na halmashauri ya Karagwe ikachangia milioni 10 kutoka mapato ya ndani kwa ajili ya ukamilishaji. Ujenzi wa zahanati mpya ya Katanda iliyopo kata ya Kihanga ulianza kutokana na nguvu ya wananchi na ikapewa na serikali kiasi cha shilingi milioni 50 kwa ajili ya hatua ya ukamilishaji. Ujenzi wa zahanati ya Igurwa iliyopo katika kata ya Igurwa ulianza mnamo mwaka 2020 ukipokea kiasi cha shilingi milioni 50 kutoka serikali kuu na fedha za halmashauri kupitia mapato ya ndani ulichangia kiasi cha shilingi milioni 20 ambapo mradi huo upo katika hatua ya ukamilishaji. Pia katika kata hiyo ya Igurwa kiasi cha takriban shilingi milioni 19 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wazazi katika zahanati ya Kigarama ulioanza mwaka 2021. Mradi ambao upo katika hatua ya ukamilishaji ni ujenzi wa kituo cha afya Kibona kilichopo katika kata ya Kanoni ulioanza mwaka 2021 kwa gharama ya shilingi milioni 500. Mradi wa ujenzi wa zahanati ya Kituntu iliyopo katika kata ya Kituntu ulianza kwa nguvu ya wananchi ambapo kiasi cha shilingi milioni 20 kimetolewa na halmashauri kwa ajili ya hatua ya ukamilishaji. Ujenzi wa kituo cha afya Ihembe 1 uliopo katika kata ya Ihembe ulianza kwa nguvu ya wananchi mwaka 2021 ambapo kiasi cha shilingi milioni 40 kilitolewa na halmashauri na ambapo ujenzi wake sasa unaendelea. Ujenzi wa zahanati ya Nyakahanga iliyopo katika kata ya Nyakabanga, ujenzi ulianza mwaka 2022 kwa gharama ya shilingi milioni 80. Tayari mradi huu umekamilika na unaendelea na utoaji wa huduma. Ujenzi wa jengo, vyoo na miundombinu ya maji ikiwemo vifaa katika zahanati ya Kibondo iliyopo kata ya Kibondo ulianza mwaka 2021 kwa gharama ya shilingi milioni 45 ambapo mpaka hivi sasa mradi huo umekamilika. Ujenzi wa zahanati ya Chabalisa iliyopo katika kata ya Nyabionza ulianza mnamo mwaka 2021 kwa gharama ya shilingi milioni 50. Mradi huo upo katika hatua ya ukamilishaji. Ujenzi wa vyoo na miundombinu ya maji zahanati ya Kifunjo katika kata ya Kamagambo ulianza mnamo mwaka 2021 ukigharimu kiasi cha shilingi milioni 52. Kwa sasa mradi umekamilika na unaendelea kutumika. Miradi ya umeme.
Kuhusu utekelezaji wa huduma ya umeme wilaya ya Karagwe katika ngazi ya vijiji na vitongoji, wilaya ina jumla ya vijiji 77 na vijiji vyote hivyo vina huduma ya umeme vijijini sawa na 100%. Hali kadhalika wilaya ya Karagwe ina jumla ya vitongoji 612 ambapo vitongoji 315 vina huduma ya umeme sawa na 51.47%, huku vikiwa vimesalia vitongoji 297 pekee ambavyo havina huduma ya umeme sawa na 48.52%. Katika kipindi cha mwaka 2020-2024, jumla ya vitongoji 36 kupitia miradi ya wakala wa nishati vijijini REA vimepatiwa umeme kwa kupitia mawanda ya kufanyia kazi kwa laini kubwa ikiwa ni kilomita 22.854 na laini ndogo ni kilomita 94.551 ikiwa imegharimu shilingi bilioni 2.139. Hali kadhalika katika kipindi hicho cha mwaka 2020-2024, jumla ya vitongoji 44 kupitia shirika la umeme Tanzania TANESCO vimepatiwa umeme kwa kupitia mawanda ya kufanyia kazi kwa laini kubwa ikiwa ni kilomita 19.3 na laini ndogo ni kilomita 40.98 ikiwa imegharimu shilingi bilioni 1.231. Miradi ya maji. Hadi kufikia Disemba 2023, hali ya huduma ya maji vijijini inapatikana kwa watu 239,750 kati ya watu 323,987 waishio vijijini ikiwa ni sawa na asilimia 83.4. Hadi sasa wilaya ya Karagwe inayo miradi 30 iliyojengwa ambapo vijiji 53 kati ya vijiji 77 vina miundombinu ya maji safi na salama. Jumla ya vyombo 8 vya watumia maji ngazi ya jamii vimeundwa kwa ajili ya kusimamia utoaji huduma ya maji kwa mujibu wa sheria ya maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019. Katika kipindi cha uongozi wa mbunge wa jimbo la Karagwe Mheshimiwa Innocent Bashungwa, miradi mbalimbali katika sekta ya maji imekamilishwa wilayani Karagwe, ikiwemo mradi wa ujenzi wa maji Chanika Runyaga Ruzinga uliopo kata ya Chanika wenye thamani ya shilingi bilioni 4.225. Wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA umeingia mkataba wa ujenzi wa mradi wa maji Rwamgusi uliopo kata ya Kayanga wenye thamani ya shilingi milioni 907.248. Mradi huo umekamilika na wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama na yenye kujitosheleza. RUWASA Karagwe imekamilisha ujenzi wa mradi wa maji Omukimea uliopo katika kata ya Chonyonyo wenye thamani ya shilingi bilioni 1.706. Pia RUWASA imekamilisha mradi wa maji wa Ihembe 1 kata ya Ihembe wenye thamani ya shilingi milioni 870.983. RUWASA Karagwe imeingia mkataba wa ujenzi wa ufungaji wa mfumo wa kabla ya malipo kwenye skimu ya maji ya Nyakaiga kata ya Kibondo wenye thamani ya shilingi milioni 36.344. Ufungaji wa mfumo umefanyika kwa ujenzi wa vituo 6 vya kuchotea maji pamoja na kuweka mfumo wote. Pia katika mkataba wake mkandarasi ameweza kuleta kadi 500 za mtumia maji kwa ajili ya wateja wa maji ambazo ndizo zitakazotumika na wananchi kuweka fedha ili wanunue maji kwenye vituo na waweze kupata huduma hiyo iliyo bora. Wananchi wameendelea kunufaika na mradi wa maji unaoendelea wa Ahakishaka uliopo katika kata ya Nyabionza wenye gharama ya shilingi milioni 625.062 ambao ulianza utekelezaji wake tarehe 14 Januari 2022. Ujenzi wa mradi wa maji Mushabaiguru ambao umekamilika uliotekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 447.079. Ujenzi wa mradi huo ulianza utekelezaji Mei 17 mwaka 2022. Ujenzi wa mradi wa maji Nyakasimbi unaojengwa katika kata ya Nyakasimbi unaendelea kutekelezwa na hivi sasa umefikia asilimia 65 na mpaka utakapokamilika utakuwa umetumia gharama ya shilingi milioni 953.142. Hali kadhalika wananchi wameendelea kunufaika na mradi wa maji wa Bisheshe ambao unajengwa katika kata ya Nyakahanga wenye gharama ya shilingi milioni 950.479. RUWASA Karagwe imeingia mkataba wa ujenzi wa mradi wa maji Kigarama ulioanza mwaka wa fedha 2024-2025 kwa thamani ya shilingi bilioni 2.962. Kwa kutumia force account, jumla ya shilingi milioni 750.697 zimetumika kukamilisha ujenzi wa mradi wa maji Rwambaizi uliopo katika kata ya Nyakanoni. Pia jumla ya shilingi milioni 751.403 zitatumika kukamilisha ujenzi wa mradi wa maji Chanika uliopo katika kata ya Chanika unaoendelea kutekelezwa na mpaka hivi sasa umefikia asilimia 65. Mradi wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilianza kutekeleza mradi wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF kuanzia mwaka 2000 ikiwa ni moja ya mbinu za kutokomeza umasikini ambazo pia zilisaidia ajenda ya ugatuaji wa madaraka. Utekelezwaji wa mradi wa TASAF wilayani Karagwe unatajwa kuwa umefanyika kwa mafanikio makubwa ambapo hadi sasa umefikia dirisha la tatu tangu shughuli za mradi huo zilipoanzishwa. Tangu mwaka 2020, Halmashauri ya Wilaya ya Karagwe imepokea zaidi ya shilingi bilioni 8.854 kwa ajili ya ujenzi wa uhaulishaji kwa wananchi wenye maisha duni ambapo jumla ya kaya 10,734 zimehudumiwa. Katika sekta ya elimu sekondari, jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 15.791 kimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya za sekondari, ukamilishaji na ukarabati wa miundombinu ya madarasa, ofisi za walimu, maabara, mabweni pamoja na matundu ya vyoo. Pia katika sekta ya elimu msingi zimetolewa shilingi bilioni 6.668 kwa ajili ya ujenzi, ukamilishaji na ukarabati wa miundombinu mbalimbali. Kwa kipindi cha miaka mitatu, halmashauri ya Karagwe imefanikiwa kujenga vyumba vya madarasa 108, majengo ya utawala mawili, nyumba 5 za watumishi na matundu ya vyoo 411, ikiwa ni asilimia 49 ya mahitaji yote ya miundombinu kwenye sekta ya elimu ya awali pamoja na elimu msingi. Kwa kipindi cha miaka mitatu, wilaya ya Karagwe imefanikiwa kujenga vyumba vya madarasa 463, maabara 47, majengo ya utawala 12, nyumba za watumishi 67, mabweni 26 na matundu ya vyoo 483 katika kukabiliana na upungufu wa miundombinu kwenye sekta ya elimu sekondari. Mwaka 2021 zimetumika shilingi milioni 340 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 16 vya madarasa ambavyo vimetosheleza kabisa mahitaji ya wanafunzi wa shule ya sekondari Bugene iliyopo katika kata ya Bugene, ikiwa ni moja ya shule kongwe ya serikali ya kidato cha 5 na 6. Katika kata hiyo hiyo ya Bugene, serikali pia imekamilisha ujenzi wa shule mpya ya sekondari Omurushaka ambapo jumla ya shilingi milioni 584 zimetumika. Ujenzi huo umehusisha pia ujenzi wa madarasa 10, maabara 3, vyoo matundu 16, jengo la utawala na jengo la tehama. Hali kadhalika, katika kata hiyo hiyo ya Bugene, serikali imetumia shilingi milioni 5 kukamilisha ujenzi wa matundu ya vyoo katika shule ya msingi Bisheshe. Katika kata ya Nyakahanga, takriban shilingi milioni 60 zimetumika kukamilisha ujenzi wa madarasa na vyoo katika shule ya sekondari Bisheshe. Katika kata ya Ihanda, serikali ipo katika hatua ya ukamilishaji ambapo kwa sasa inapiga rangi madarasa 6 na vyoo 8 vilivyojengwa katika shule ya sekondari Kanono, ambapo hadi kukamilika kwake kiasi cha takriban shilingi milioni 164 kitakuwa kimetumika. Katika kata ya Chonyonyo, serikali imekamilisha ujenzi wa madarasa 4 na vyoo katika shule ya sekondari Rwicho, ambapo mradi huo mpaka kukamilika kwake umetumia shilingi milioni 80. Serikali pia imetumia shilingi milioni 156 kukamilisha mradi wa ujenzi wa madarasa 6 na vyoo 3 katika shule ya msingi Nyarugando iliyopo katika kata ya Rugera. Katika kata hiyo hiyo ya Rugera, serikali imetumia shilingi milioni 106 kukamilisha ujenzi wa madarasa 4 na vyoo 3 katika shule ya msingi Omukaka Jinja, huku ikitumia shilingi milioni 50 kukamilisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya sekondari Rugera katika kata hiyo hiyo ya Rugera. Serikali imekamilisha ujenzi wa chumba kimoja cha darasa na matundu 8 ya vyoo kwa gharama ya shilingi milioni 39 katika shule ya sekondari Kihanga iliyopo katika kata ya Kihanga. Serikali imekamilisha ujenzi wa vyumba 4 vya madarasa na ukamilishaji wa vyoo katika shule ya sekondari Nyakatoro iliyopo kata ya Igurwa, ambapo hadi kukamilika kwake jumla ya shilingi milioni 137 zitakuwa zimetumika. Hali kadhalika, tungali katika kata hiyo hiyo ya Igurwa, serikali imekamilisha ujenzi wa matundu 4 ya vyoo katika shule ya msingi Kigarama uliogharimu shilingi milioni 5.252. Mwaka 2022 katika kata ya Kanoni, serikali ilianza ujenzi wa shule mpya kabisa ya mkoa wa Kagera iliyopewa jina la Kagera River, ukiwa umegharimu shilingi bilioni 3 kwa awamu ya kwanza kwa majengo ya kidato cha 5 na 6. Na awamu ya pili serikali ilitoa bilioni 1.1 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, mabweni na maktaba kwa ajili ya kidato cha kwanza na cha 4. Mradi huo umekamilika na umeanza kutumika ambapo tayari umepokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha 5. Katika kata hiyo hiyo ya Kanoni pia serikali imetoa milioni 585 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi mpya kabisa ya Bashungwa, ambapo katika jitihada za serikali pia halmashauri iliongeza shilingi milioni 10 kupitia mapato yake ya ndani. Hali kadhalika katika kata hiyo ya Kanoni pia serikali ilitoa shilingi milioni 60 kukamilisha mradi wa ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya sekondari Rwambaizi.
Kama tunavyofahamu, sekta ya elimu ni muhimili na msingi wa weledi wa jambo lolote lile. Ndio maana mbunge wa jimbo la Karagwe mkoani Kagera, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, pamoja na mambo mengine, ameweka nguvu na msukumo mkubwa katika kuimarisha sekta ya elimu katika jimbo lake. Vile vile, mwaka 2022 serikali ilianza ujenzi wa madarasa katika shule ya msingi Katwe iliyopo katika kata ya Kituntu, ambao hadi kukamilika kwake umegharimu shilingi milioni 40. Katika kata hiyo ya Kituntu pia umefanyika ujenzi wa madarasa matatu katika shule ya msingi Katembe ambayo yamekamilika kwa gharama ya shilingi milioni 71. Hali kadhalika katika kata hiyo ya Kituntu jumla ya shilingi milioni 360 zimetolewa na serikali katika shule ya sekondari Kituntu kwa ajili ya ujenzi wa bwalo, bweni na nyumba ya walimu, ikiwa ni muktadha wa serikali na matakwa ya Mheshimiwa mbunge Innocent Bashungwa kuanzisha kidato cha tano. Pia serikali ilitoa shilingi milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya sekondari Runyaga iliyopo katika kata ya Chanika, ambapo tayari vyumba hivyo vimekamilika na vinaendelea kutumika. Katika kata ya Chanika pia serikali ilitoa shilingi milioni 80 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa katika shule ya sekondari Chakaruru, ikatoa pia shilingi milioni 44 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo matundu 15 katika shule ya msingi Kakiro, lakini pia ikatoa shilingi milioni 50 kukamilisha mradi wa ujenzi wa vyoo matundu 24 katika shule ya msingi Nyabwegira katika kata hiyo ya Chanika. Ningali bado katika sekta ya elimu, tukiangazia miradi ya maendeleo iliyotekelezwa katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa mbunge wa jimbo la Karagwe mkoani Kagera, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, na kuarifu kuwa serikali imetumia jumla ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya kukamilisha mradi wa vyoo na ujenzi wa shule mpya ya msingi Kigasha katika kata ya Rugu, ili hali katika kata hiyo hiyo pia ikiwa imekamilisha ujenzi wa madarasa pamoja na nyumba ya mwalimu katika shule ya msingi Miriro uliogharimu kiasi cha shilingi milioni 50 pamoja na ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa katika shule ya sekondari Rugu uliokamilika kwa gharama ya shilingi milioni 137. Katika kata ya Nyakasimbi, serikali imefanya ukamilishaji wa chumba kimoja cha darasa katika shule ya msingi Nyakasimbi kwa gharama ya shilingi milioni 10, huku ikitumia shilingi milioni 139 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa na matundu 8 ya vyoo katika shule ya sekondari Nyakasimbi. Kunako kata ya Ihembe, serikali imekamilisha ujenzi wa madarasa matatu katika shule ya msingi Kibogoizi kupitia fedha zilizotolewa kwa ajili ya COVID, huku katika shule ya sekondari Ihembe ikiwa imekamilisha ujenzi wa bweni na vyumba viwili vya madarasa kwa gharama ya shilingi milioni 210. Hali kadhalika, serikali imekamilisha ujenzi wa madarasa mawili na ofisi moja katika shule ya msingi Kashimbi kwa gharama ya shilingi milioni 40. Pia serikali imekamilisha ujenzi wa bweni, vyoo na upatikanaji wa madawati katika shule ya sekondari Ruhinda iliyopo kata ya Nyaishozi kwa gharama ya shilingi milioni 210. Kwenye kata ya Nyakakika umefanyika ujenzi wa jengo la utawala na maktaba katika shule ya sekondari Bashungwa kwa gharama ya shilingi milioni 470 kutoka serikali kuu na halmashauri ikitoa shilingi milioni 40 kutoka kwenye mapato ya ndani kwa ajili ya ukamilishaji. Aidha, katika kata hiyo ya Nyakakika serikali imekamilisha ujenzi wa madarasa 6 katika shule ya msingi Masheli kwa gharama ya shilingi milioni 120. Katika kata ya Nyakabanga umefanyika ujenzi wa chumba kimoja cha darasa katika shule ya msingi Nyakabanga kwa gharama ya shilingi milioni 20, huku katika shule ya sekondari Nono ikikamilisha ujenzi wa madarasa 6 kwa gharama ya shilingi milioni 120, na upande wa shule ya msingi Bwikizo mradi wa madarasa matatu na vyoo ukiwa umekamilika kwa gharama ya shilingi milioni 66. Miongoni mwa mambo ya kujivunia katika serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya elimu ni pamoja na ujenzi wa vyoo, ambapo katika shule ya sekondari Nyabionza iliyopo katika kata ya Kibondo serikali imejenga matundu 8 ya vyoo pamoja na ujenzi wa vyumba 4 vya madarasa kwa gharama ya shilingi milioni 114, ambapo pia imejenga chumba kimoja cha darasa katika shule ya msingi Kibondo kwa gharama ya shilingi milioni 20. Aidha, katika shule ya sekondari Kawela iliyopo katika kata ya Bweranyange umefanyika ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa na matundu 8 ya vyoo kwa gharama ya shilingi milioni 214. Hata hivyo, umefanyika ujenzi wa ukamilishaji wa vyumba 4 vya madarasa katika shule ya msingi Kijumbura kwa gharama ya shilingi milioni 88.
Hali kadhalika, katika kata ya Nyabionza serikali imejenga madarasa 9, matundu ya vyoo 30 na jengo la utawala katika shule ya msingi Ahakishaka ambao umegharimu shilingi milioni 250. Pia imejenga na kukamilisha ujenzi wa chumba kimoja cha darasa na matundu 8 ya vyoo katika shule ya sekondari Chabalisa kwa gharama ya shilingi milioni 39. Sambamba na hayo, katika kata ya Kiruruma serikali imefanya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Nyakagoyegoye ukigharimu kiasi cha shilingi milioni 40, huku katika shule ya sekondari Bushangaro ikiwa imefanya ujenzi wa vyumba 7 vya madarasa na matundu 8 ya vyoo kwa gharama ya shilingi milioni 189. Sambamba na ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Biyungu uliogharimu shilingi milioni 40 hadi kukamilika kwake. Kadhalika, katika kata ya Kamagambo miradi mingi imejengwa na kukamilika kwa wakati katika shule ya sekondari Kiruruma ambapo umefanyika ujenzi wa madarasa matatu kwa gharama ya shilingi milioni 60, huku ujenzi wa vyoo ukigharimu shilingi milioni 13. Katika kata hii ya Kamagambo, serikali pia imekamilisha ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya msingi Kajunju kwa gharama ya shilingi milioni 60. Vile vile shule shikizi ya Kiregete imenufaika na upatikanaji wa madawati 75 kwa gharama ya shilingi milioni 2.5. Hali kadhalika, katika kata hii ya Kamagambo, serikali imefanya ujenzi wa madarasa na vyoo katika shule ya msingi Kafunjo kwa gharama ya shilingi milioni 66, huku katika shule mpya ya sekondari Kafunjo serikali ikiwa imeanza ujenzi utakaogharimu shilingi milioni 584 kutoka mpango wa SEQUIP na itakuwa na shule mpya katika kata hii itakayosaidia kijiji cha Kafunjo na Kiregete. Wakala ya barabara za vijijini na mjini TARURA wilaya ya Karagwe inahudumia mtandao wa barabara wenye jumla ya kilomita 1276.16 ambapo kilomita 869.3 sawa na asilimia 68.12 ziko katika hali nzuri na zinapitika majira yote ya mwaka. Kilomita 229.99 sawa na asilimia 18.02 zina hali ya wastani. Kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2024, TARURA wilaya ya Karagwe iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 23.021 toka vyanzo mbalimbali kwa ajili ya uendelezaji wa sekta muhimu mjini Karagwe. Hata hivyo, pamoja na kupangiwa kwa bajeti ya serikali na fedha kutolewa kwa ajili ya maboresho na utengenezaji wa barabara za TARURA, lakini pia jumla ya shilingi bilioni 5.784 zilitolewa ambazo zilikuwa nje ya bajeti. Fedha hizo zilitolewa na mfuko wa maendeleo kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 3 za barabara ya Nyakahanga Nyabionza Masheli pamoja na ujenzi wa kilomita 20 barabara ya Bweranyange Kafunjo kwa gharama ya shilingi milioni 935.105. Kupitia fedha hizo za mfuko wa maendeleo, jumla ya shilingi milioni 600.375 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Chamamisa Omukariro Kakonje Nyakaiga yenye urefu wa kilomita 26 pamoja na bilioni 1 zilizotolewa kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 2 za barabara ya Nyakahanga Nyabionza Masheli. Hali kadhalika, katika fedha zilizotolewa nje ya bajeti ambazo ni kwa ajili ya dharura zilikuwa ni kiasi cha shilingi milioni 199.969 kwa ajili ya barabara ya Bweranyange Sekondari kwenda Akagando. Shilingi milioni 276.901 ni kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Nyakaiga Kayonza Kabila na shilingi milioni 555.792 ni kwa ajili ya barabara ya Kakonje Kabashumba. Pia kiasi cha shilingi milioni 611.576 kilitolewa nje ya bajeti kutoka Benki ya Dunia RISE kwa ajili ya ukarabati wa barabara ya Nyarugando kwenda Kayanga. Miradi ya barabara ya TANROADS. Wakala ya barabara Tanzania TANROADS imeanza ujenzi wa barabara inayounganisha wilaya ya Karagwe na Ngara kupitia hifadhi ya Burigi Chato ya Bugene Kasulo Kamunazi kilomita 128.5 kipande cha Bugene Burigi Chato kilomita 60. Mradi huo unatekelezwa kwa miezi 30 kwa gharama ya shilingi bilioni 92.84 ambapo hadi hivi sasa mradi umefikia asilimia 41.9. Katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa mbunge wa jimbo la Karagwe mkoani Kagera, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, umefanyika ujenzi wa ofisi ya kijiji cha Muungano kilichopo katika kata ya Nyakasimbi na hadi kufikia sasa umegharimu kiasi cha shilingi milioni 30. Pia serikali inaendelea na ujenzi wa ofisi ya kata ya Nyaishozi kwa fedha za mapato ya ndani ya halmashauri ambapo mpaka sasa umegharimu kiasi cha shilingi milioni 30.
Serikali imekamilisha ujenzi wa ofisi ya kijiji cha Kahio kilichopo katika kata ya Nyakakika kwa gharama ya shilingi milioni 45 kutoka kwenye mapato ya ndani. Katika kata ya Nyakabanga imejengwa ofisi ya kijiji cha Bwikizo ambapo mradi huo wa ofisi ya kijiji umeanzishwa na wananchi na kusaidiwa na halmashauri. Takribani kiasi cha shilingi milioni 30 kitatumika hadi kukamilika kwake. Pia serikali imekamilisha ujenzi wa ofisi ya kata ya Nyakaiga kwa gharama ya shilingi milioni 35. Hali kadhalika katika ujenzi wa ofisi za kata na vijiji katika jimbo la Karagwe, serikali haijaiacha nyuma kata ya Bweranyange ambapo ujenzi wa kata hiyo upo katika hatua za ukamilishaji. Hata hivyo, mpaka hivi sasa umegharimu kiasi cha shilingi milioni 25. Na hii ndiyo makala maalumu iliyoangazia mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 katika jimbo la Karagwe mkoani Kagera linaloongozwa na mwanasiasa kijana mwenye umri wa miaka 45 ambaye taifa la Tanzania linajivunia weledi, busara, uchapakazi, uadilifu, nidhamu, utii na uchamungu, ambaye katika kipindi cha muda mfupi amehudumu katika nafasi mbalimbali ikiwemo ya naibu waziri wa kilimo, waziri wa viwanda na biashara, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, na hivi sasa akihudumu nafasi ya waziri wa ujenzi. Na huyu si mwingine ni Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, mbunge wa jimbo la Karagwe mkoani Kagera na waziri wa ujenzi.